Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya issue ambayo nimeamua kukuletea kukusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online ni kuhusu sakata zima la ishu ya Zuchu na Ustazi Juma bana. Sakata hili bana limekuwa la moto sana. Sakata hili bana lilipofikia da sio kitoto. Mama wa Zuchu bana aje na kufunguka kuhusu sakata hili la Zuchu na mwanae ambaye ni la Zuchu na Ustazi Juma bana. Ustazi Juma bana aliposti moja ya video akimzungumzia mamake mzazi na Zuchu mwenyewe. Sakata hili bana limekuwa kubwa sana, kubwa sana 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 mpaka watu wengine mastaa mbalimbali wamekuja na kuanza kulifungukia kuhusu sakata hili. Na mama yake Zuchu bana amekuja kufunguka haya hapa ambayo wadau mbalimbali wamempigia simu na kumuuliza vipi kuhusu sakata hili hapa bana, na yeye alikuja na kusema haya hapa yafuatayo. Tuende tukasikie voice ya mamake na Zuhura amezungumza nini, amesema nini, na tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini baada ya kusikiliza voice ya mamake na Zuhura.
Nakwambia mimi sina muda wa kuzungumza na habari hizo za huyo Ustazi Juma. Sina muda huo. Mimi natazama maisha yangu. Kama kuumbwa ndo Mungu kashaniumba hivi hivi, sibadilishi. Kwa hiyo mambo ya kuzungumza mambo yasiyokuwa na msingi kama haya, sina muda huo.
Sasa lakini mama Zuchu alisema kwamba anataka kwenda kwenye mikono ya sheria. Wewe unahisi ni sahihi kitu ambacho anataka kukifanya?
Sijui mwenzangu. Mambo hayo tunapuuliza wewe sijui mwenyewe. Mimi sina nafasi. Mimi namshukuru Allah basi. Ndio aloniumba na kila kitu basi.
Sasa.
Tuna msingi.
Lakini wadau mbalimbali baada ya kusikiliza voice hiyo wakaanza kuweka komenti zao bana. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba hii vita ishakuwa kubwa sana, lakini ya moto moto bana, hii ya moto moto, lakini hii. Lakini huyu hapa alikuja, oho, hii vita ishakuwa kubwa, lakini huyu hapa mama wa watu inauma sana. Mama wa watu inauma sana, amekwisha huyo baba. Lakini huyu hapa kumbuka mama KHADIJA Kopa kwao ni Zanzibar. Kumbuka mama KHADIJA Kopa kwao ni Zanzibar. Mama Kopa nenda kamshtaki kwa ala bana. Mama Kopa nenda kamshtaki kwa ala bana. Kamjibu Zuchu ama kamjibu Juma. Huyu alikuja akasema kwamba lakini mwili wa mama yetu una raha yake, maana hakuna mbwa anaweza kuleta upuuzi hapa. Una heshima hata kama unadaiwa mtu hajui. Hata kama unadaiwa mtu hajui bana, mwili wa mama yetu bana una heshima, si unajua zile. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ameongea vizuri sana mama, maana hata huyu anayekosoa uumbaji wa Mola ana kasoro zake nyingi tu, na kasoro mojawapo ndio hiyo ya kuongea maneno bila mpangilio. Nikitazama umri wake hauendani na vitendo vyake. Maisha siku hizi yamebadilika sana. Watu hatuna hofu ya Mungu. Kila mtu anafanya anachojisikia. Hii ni hatari sana kwa kizazi hiki na kinachofuata bana. Unaona bana, mtu anaongea tu anachojisikia, si unajua zile bana. Lakini bana, hii ni hatari sana kwa kizazi hiki na kijacho. Lakini huyu hapa alikuja akaanza kuweka komenti yake na kusema kwamba uhai wangu, mambo yameshakuwa ya makubwa, mbaba mzima anakosa kazi ya kufanya, watu wanatafuta kiki kwa kuzalilisha wenzie. Mbaba mzima anakosa kazi ya kufanya, watu wanabadilisha, watu wanatafuta kiki kwa kuzalilisha wenzie. Lakini huyu hapa mama yangu Kopa pole sana. Huyu alikuja akasema nisivyoamini wasanii ukute hata huyu Juma amepangwa, akaweka emoji za kucheka. Nisivyoamini mimi wasanii ukute hata huyu Juma amepangwa. Lakini huyu hapa, huyu Kipala ana tabu sana jamani. Huyu Kipala ana tabu sana jamani. Lakini huyu hapa ila kasha sahau kuwa alisema yeye amezaa mama zetu amekunya, akaweka emoji za kucheka bana. Hadija, umeshasahau je? Umeshasahau kuwa ulisema eti kuna mdau mmoja ameuliza hapa, ulishasahau kama ulisema umezaa afu mama zetu wamekunya. Mdau mmoja ameuliza hapo chini. Je, sakata hili litafika wapi? Sakata hili litaishia wapi? Je, litaishia kwenye vyombo vya dola au litaisha kimya kimya kama masakata mengine yanavyoisha? Hebu weka komenti yako hapo chini, kwa sababu sakata hili limeshakuwa la moto sana, na sisi tutazipitia kwenye post ijayo bana. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.